Maombi tuombayo Waafrika ni utahira. Waafrika tunaomba, tunaombea Mungu atende yale ambayo Mungu alitaka sisi tutende. Narudia tena. Waafrika, maombi tunayoomba Mungu atuponye magonjwa, Mungu aondoe ajali mabarabarani ni utahira. Kwa sababu Waafrika tunaombea, tunamuomba Mungu atende yale aliyotaka sisi tutende.
Amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo leo Desemba 24 mwaka 2024 saa 5 asubuhi kitongoji cha Kwachuma kata ya Segera wilayani Handeni, barabara kuu ya Segera Chalinze.
Mwenyekiti wa usalama wilaya ya Same ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Bibi Kasilda Mgeni, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na hapa anaeleza.
Leo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 7 na dakika 58 katika kijiji cha Kabukome kilichopo wilaya ya Nyarubungo, kata ya Nyarubungo, wilaya ya Biharamulo, kwenye mlima wa kupandishia kama tunataka kuanza pori la Kasindaga ambalo lipo kati ya wilaya ya Biharamulo na wilaya ya Muleba, gari namba T 857 DHW aina Scania linalofanya safari zake kati ya Kigoma na Bukoba liliacha njia na kupinduka na hatimaye kusababisha vifo vya watu 11.
Watu kadhaa ambao bado idadi na majina yao hayajajulikana wanahofiwa kufariki dunia baada ya ajali iliyohusisha magari matano, bajaji 4 na pikipiki moja eneo la Mbebela jijini Mbeya. Ajali hii imetokea leo Novemba 27 mwaka 2024, ambapo mpaka sasa vyombo vya ulinzi na usalama na uokozi tayari vimefika eneo la tukio. Hii ni ajali ya pili kwa kipindi cha miezi miwili tangu ilipotokea iliyoua zaidi ya watu 10 na kujeruhi wengine kadhaa.
Hiki kinachoonekana ni kawaida, kuongezeka kwa ajali kila mwisho wa mwaka. Je, maombi ya wahubiri, ya waombaji yameshindwa kuondoa tatizo hili, kumwondoa shetani huyu? Ama tukiri kwamba shetani wa mwisho wa mwaka ni mkubwa kuliko wahubiri, kuliko waombaji? Mfano akina Mwamposa wamefanya mkesha tarehe 13 tarehe 15 ile ambayo isema vuka kabla ya kuvuka, na kwamba isikupata ajali yoyote mwaka huu, na tuondoe roho ya ajali, kwa sababu pana roho ya ajali mwishoni mwa mwaka. Lakini amefanya mkesha, ajali ziko pale pale. Wakati mwingine unafikiria kwamba mikesha yenyewe hii kwa vyote vile ni ya kuchukua chako mapema kabla mwaka haujaisha, ama kweli wanaombea kuna kitu kinafanyika. Kinaangalia kinafanyika wapi? Hey. Anyway, wivu, unaona mwenzako na watu wengi, sawa sawa, lakini vyema ujue kwamba mipira ina watu wengi, wanamuziki wana watu wengi, shetani ana watu wengi. Kwa hiyo watu wengi si hoja. Watu ni kunakuwa na hatua gani, wanadili na nini, kinawezekanaje wanachohangaika nacho. Sababu swala la mvuto wa watu lina mambo mengi sana. Anyway, nirudi katika hiki ambacho nataka kukijadili, kwa sababu habari za Mwamposa zingine pengine nitakuwekea mwishoni pale. Sasa kuna kadi imechapishwa ambayo hata hujui, unaangalia kwamba kwa vitu vile inaweza ikawa hii inauzwa, sijui ndio ikalinde mwaka, sijui ikalete baraka, sijui. Kimsingi kibiblia ni marufuku kufanya biashara, kuuza chochote kanisani.
Kama kina upako unatakiwa ukitengeneze kwa gharama zako na ukigawe for free. Kama nagawa for free hizo kadi basi, lakini kama kuna kuchangia kokote, mauzo yoyote, Yesu aliwahi kufanya kikoti akasema, nyumba yangu si pango la wanyang'anyi. Alipoona makanisani kuna biashara za kuuza uza vitu kama hivyo au kwa namna kama hiyo. Nirudi kwenye mada kuu, maombi ya wana maombi, maombi ya wahubiri ama wahubiri ama shetani wa mwisho wa mwaka. Shetani mleta ajali hususan mwisho wa mwaka ana nguvu kuliko maombi ya waombaji wanaoomba Bwana epusha ajali mwa barabarani. Jibu ni hili: maombi tuombayo wa Afrika ni utahira. Maombi tuombayo wa Afrika ni utahira. Waafrika tunaomba, tunaombea Mungu atende yale ambayo Mungu alitaka sisi tutende. Narudia tena, Waafrika, maombi tunayoomba Mungu atuponye magonjwa, Mungu aondoe ajali mabarabarani ni utahira, kwa sababu Waafrika tunaombea, tunamuomba Mungu atende yale aliyotaka sisi tutende. Ukisoma maandiko na Biblia hii inasema kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana, ama yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu, ili tuyatende, tuyafanye milele, lakini ya sirini ni ya Mungu. Ajali katika nchi zetu za Kiafrika, katika nchi yetu ya Tanzania, hazitazuilika kwa maombi. Tanzania ama sisi wa Tanzania, mamlaka zetu, tawala wetu, kwa lugha ya moja kwa moja ya Biblia ni kwamba hauna uwezo wala dhamira ya dhati ya kuhakikisha inakinga vifo vya Watanzania ikiwemo vinavyotokana kwa njia ya ajali. Kazi ya wahubiri sisi tulihitajika kusema na mioyo ya watawala, kuwapinga katika mipango yao mengi, kuwapinga katika matumizi yao mengi, kuwapinga katika makusudi yao mengi na utendaji wao mwingi. Na hata wahubiri ndiyo tuitakiwa tuwe mstari wa mbele kutoa mwito kwa tawala zetu, kwa watawala wetu, wa kwamba kwa nini msiachane tu na uongozi, kwa sababu imeshashindikana, hamna uwezo wa kuongoza. Kwa sababu unaposema kiongozi, unakuwa kiongozi, cha kwanza ambacho unaanza kuhangaika nacho ni uwezekano, yani kupigania watu wawe salama, cha kwanza kabisa. Sasa mimi nionyeshe ajali zinakotokea ambako tuombe tutakavyoomba, waombe, kusanyani machifu. Hapa Mbeya waliwahi kukusanya machifu, wakakusanya waombaji, Waislamu, nini, wote wakawa barabarani wakaomba, lakini muda mchache baadaye kuna ajali ilifanyika. Hii ni kwa sababu tuache kufanya maigizo, tufike mahala tuone uhai tulipewa mara moja tu, na kwamba thamani ya uongozi wako, thamani ya cheo chako ni kama uliwezesha watu kuwa salama, ni kama uliwezesha, ulilinda, ulitengeza mazingira rahisi mazuri ya watu kuwa salama. Nionyeshe milango ya ajali ambayo tunamwita shetani bure, wakati ni akili zetu ndo shetani. Moja, Pita humo barabarani, pita hii barabara kutoka Mbeya hapa kwenda mpaka Igawa, pita barabara ya Dodoma, Iringa Dodoma, Dodoma Singida, Singida Nzega, Nzega Tinde sui Shinyanga kule Mwanza. Pita hiyo barabara. Ni sehemu ya barabara ambazo nimepita. Barabara zina mashimo. Mahali pengi unapopita unakuta kuna magari yamesha, hususan madogo haya hapa, ili limekufa matairi, limekufa matairi. Sisi mahali pengine lori linakwepa mashimo, lilirusha jiwe kwenye kioo, unakuja kuona watu hawa watakapokuwa wakikwepa mashimo, moja, kuna uwezekano wa tairi hilo likapasuka, ama kuna uwezekano mmoja anapokwepa shimo akasababisha ajali. Kimsingi kwenye maeneo kama hayo, kwenye barabara mfano wa hizi, hazihitaji maombi, zinahitaji kuambia mamlaka zinazohusika, fukieni mashimo ama jengeni barabara. Kusiwe na maendeleo mengine ambayo mtayaita maendeleo. Okoeni kwanza uhai wa watu huu kwenye barabara na mashimo kwa sura kama hii. Jengeni barabara. Njia ya pili, namna ya pili inayopelekea ajali kuzidi kuongezeka na hasa mwishoni mwa mwaka. Wanyakyusa sema shetani quick, yani shetani naye akitukuzwa sana mwishoni mwa mwaka ajali zinakuwepo, naye ataziongeza sana. Ikumbukwe kweli shetani yuko, lakini shetani hutumia zaidi makosa ya kibinadamu. Ndio maana wazungu kwao shetani ni mistakes, ni makosa. Wanadili na makosa ndo wanamuondoa shetani moja kwa moja. Na shetani hajiinuinui kwa wazungu kama anavyojiinua inua kwetu, kwa sababu shetani sisi tumemwacha hapa, anaoperate hapa, amemwacha kila mtu ni binafsi, anapigania kula yeye na familia yake. Alafu tunadili na shetani kwenye ulimwengu uitwao wa roho, wenda wazimu na mataira wa Afrika. Njia ya pili, mamlaka zetu zinafika mahala zinaona hapo zilichofanya ndo cha mwisho, lakini ukweli ni kwamba barabara zilizobeba magari zilizotumika miaka 20, 30 iliyopita haziwezi kuwa barabara salama zikitumika leo. Barabara moja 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 za kupishana gari moja moja. Wahubiri tulikuwa na sababu ya kuambia mamlaka kwamba hebu oneni maisha ya watu yawe na thamani kuliko vyeo, na kwamba mkipoteza vyeo wakati mnatafuta rasilimali za nchi zitumike kuokoa uhai wa watu, hata utakuwa umepata heshima kubwa kuliko heshima ya cheo. Wahubiri tulikuwa na sababu ya kupiga kelele kuangalia matumizi ya rasilimali. Ikumbukwe mimi nimesema mara kadhaa, na inawezekana hii ndo ambayo inafanyaga, yani wewe ukomi husikii. Mimi nimesema mara kadhaa, nchi yetu hatuna tatizo. Nchi yetu hatuna tatizo la mali, rasilimali, ukusanyaji wa mapato, uwezo wa kukopa, tunavyoweza kukopesheka na vitu kadha wa kadha. Tuna tatizo la matumizi, na alimadamu mfuko umetoboka, hakuna kiwango cha fedha utaweka mfukoni zitajaa. Alimadamu mfuko umetoboka, sinia limetoboka, pipa limetoboka, chombo kimetoboka, hakuna uwezo wa maji utaweka, wingi wa maji yatajaa na yakijaa yatatulia.
Wahubiri, ifike mahala mfahamu ya kwamba sisi tunapita duniani. Wahubiri, ni vizuri sana mfike mahala mjue ya kwamba tuna wajibu wa kuonyesha makosa katika jamii. Biblia imesema piga kelele, waambie watu wangu makosa yao na Israeli dhambi yake. Tuseme makosa. Barabara hizi mliona, unajua kuna mtu ambaye pengine hapendi, hamtaki kabisa angesikika. Lakini Magufuli alijaribu sana kutumia vizuri fedha. Alijaribu sana sana sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni na waambieni. Na pengine kwa sababu kwa sasa mtu mwema ndiye adui wa dunia. Kwa sauti moja watu wote wanasema hata kama ni mwema usimzungumzie, wasifie hawa wezi wabaya hawa, wabinafsi hawa, wenye roho mbaya, wenye visasi, wenye udini, wenye ukabila, wenye makusudi fulani ya kwamba lazima tulipe kisasi fulani, tuumize watu fulani, kama wanalia na wenyewe ngoja walie na nini. Lakini Magufuli mtu wa watu, siku chache, na mimi nathubutu kusema Magufuli angekuwepo, inawezekana barabara 6 kutoka Dar es Salaam zingekuwa zimeshafika, huenda ziko Morogoro, huenda ziko mpaka Dodoma, huenda ziko mpaka Mbeya, huenda mpaka, yani ile mtu alikuwa na moyo wa utu. Yaliharibika mengi kweli akiwepo, lakini inawezekana yangetengenezeka mengi. Yaliharibika mengi kwa sababu baadhi ya waliokuwa wanamzunguka walikuwa wanatumia ukali wake kama fimbo na kitu cha kujifichia watakapokuwa wanatimizia mambo yao mabaya. Lakini mwenyewe alijinyima, mwenyewe alijitoa, na ndio maana hakuwa na safari za kwenda nje. Alitafuta kila namna, bane budget aitoe serikali Dar es Salaam ailete Dodoma, ili shughuli zote zifanyike jirani, pasiwe na va ya ndege magari, ndege magari, Dar es Salaam Dodoma, Dar es Salaam Dodoma. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jambo la tatu linasababisha ajali. Nimesema jambo la pili, barabara, miundombinu zitanuliwe. Zingetanuliwa tusingekuwa tukiona haya. Jambo la tatu ni kwamba asilimia kubwa ya wanaoendesha magari wamevurugwa. Wamevurugwa na kausha damu na mikopo mbalimbali, wamevurugwa na mahusiano na wake zao, waume zao, kiitwacho mapenzi, biashara, ukatili mbalimbali wanaokutana nao na vitu kadha wa kadha. Sehemu kubwa ya wanaoendesha magari wamevurugwa, wengi hawalali usingizi kwa sababu anazisaka, jaribu kuokoa maisha yake. Kwa wapo wanaoendesha wakiwa na msongo wa mawazo, wakiwa na usingizi mwingi. Kwa sehemu kubwa hivi vinatokana na mifumo ya mamlaka zetu ambazo kwa sasa kwa sehemu kubwa sisi hatuna mfumo wezeshi mtu kuishi. Tuna mfumo uliomwacha mtu kapige popote, kafanya chochote, jipiganie, fanya lolote, mambo yaende. Hakuna utaratibu maalum ulionyooka wa mtu akifanya hiki na hiki anapata kile. Na ikionekana njia aina hiyo, wakati mwingine unakuta hata mamlaka yenyewe, yani akionekana mtu ambaye ana kanuni iliyonyooka kabisa, mtu akifanya hiki, akifanya hiki, akifanya kile, anapata kile. Kwanza karibia watu wote wataangukia huko. Angalia ikisema kwamba kuna madini yametokea sehemu fulani, unakuta Wanaanguka watu huko. Yaani ikitokea kuna gari ya petroli sio limeanguka linamwaga mafuta, watu waangalie ile hatari. Ni kwa sababu hatuna kanuni ya moja kwa moja ambayo yenyewe ukifanya 1 2 3 unakuwa safe, unapata chochote. Ikionekana hiyo kwanza itakimbiliwa na wengi, lakini mbili, hata mamlaka zetu, mtu anayeweza akawa na kanuni iliyonyoka ya mambo kwenda vizuri, huwa zinatia mkono wake pale kuharibu. Nyie ni ufanikishaji, nyie ni kwa mujibu wa sheria. Yaani kuna vitu ambavyo tukisema watu kama mimi, wewe unatusema vibaya, wewe ni adui yetu. Kuna mwisho baada ya kiburi cha cheo ulicho nacho, uko mwisho ambacho imefika mahala alimadamu na kicheo hicho ama mikorokocho vilivyoitwa elimu. Kimsingi elimu ya Afrika ni uwezo wa kuharibu, kuvuruga, kuiba, kutesa kwa mujibu wa sheria, ni kuonekana umefanya kazi nzuri. Elimu ya Afrika haijatuandaa kufanikisha, kuwa na huruma, kuwa na upendo, kuwezesha mambo yaende vizuri. Hiyo usijidanganye. Kwa hiyo unavyojiona umesoma, unavyojiona una cheo, kwa sehemu kubwa kwa Afrika, kwa nchi yetu ya Tanzania, ni kwamba umepewa uhalali wa kuminya, wa kutesa, wa kuhangaisha, wa kukwamisha na kupata mshahara kwa kazi hiyo nzuri iliyotukuka. Ndio maana Biblia inasema iliyotukuka kwa wanadamu, kwa Mungu ni chukizo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa nataka ufahamu kwamba sisi wanaoendesha magari barabarani wamevurugwa. Tuna kazi ya kufanya, wahubiri. Ukweli kuambia tu watu tulizeni akili, tulizeni mioyo wakati mambo yameharibika. Amani ya Mungu iwe na nyie, mambo yameharibika. Yeremia anasema, amani amani, wala hapana amani. Ngoja nikusomee hilo andiko. Somee hilo andiko katika Yeremia ngapi? Yeremia sura ya 5, some ya 5 na ya 6. Yeremia sura ya 5 na ya 6. Usikie andiko moja hapa. Usikie andiko moja. Anasema hivi, Yeremia 5 mstari wa 30 anasema, jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Wakati ule makuhani ndio waliokuwa na sauti kubwa ya kutawala. Ndio maana Yesu alipelekwa kwa Kayafa kuwa ni mkuu, na hata walipoambiwa Pilato asulubiwe hakuwa na la kufanya, kwa sababu makuhani walikuwa ni kama tisi. No, lakini ulikuwepo nyuma kabisa ambapo makuhani kama akina Daudi, ukuhani wa kifalme, walikuwa ndio wasemaji wa mwisho. Anyway, kama akina Eli walikuwa waamuzi katika jamii zao. Kwa hiyo anaposema makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, maanake anazungumzia watawala, wanatawala kwa uongo wa manabii. Manabii leo hii wanasema tu amani imekwisha, imekwisha, amani, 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 umekwenda kupata, unakwenda kupata tajiri, tumetoa uchawi, tunakupa takataka nyingi, pokea pokea nyingi, ndizo ambazo watawala sasa wanasema hubiri injili kama akina fulani. Lakini yule anayeweza kumnyoshea kidole mtawala, kiongozi, acha hili. Usiopenda kutendewa, usione, usiokae kimya wakati mwingine anatendewa, usimtendee mwingine. Acha hili, acha ubinafsi. Kama huwezi ukaleta raha kwa watu wote, achana na nafasi hiyo. Oi, huyo ni adui wa kukutwa na kila baya anaweza kukutwa. Lakini katika Yeremia 6 mstari wa 14 anasema, umeiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu. No, nianzie mstari wa 13. Anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Hii ndio namna ambayo inaitwa Injili, kunaitwa kuhubiri sasa.
Tunawaambia, wanaambia tu nenda na amani ya Bwana, nenda na amani ya Bwana, amani ya Bwana iwe juu yako, shalom, amani. Ukweli ni kwamba amani haiji kwa kumwambia mtu uwe na amani ya Bwana. Amani inakuja. Biblia inasema katika Isaya 57 mstari wa 20, anasema hapana amani kwa waovu, asema Bwana wa majeshi. Amani inakuja baada ya watu kujilinda, kuepuka, kuogopa kutenda maovu. Lakini hiki mnachofanya wahubiri, udanganyifu mkubwa. Ifahamike, miajali itaendelea kufanyika na kuna siku itakuja kugusa mtu wa karibu sana, ama wewe mwenyewe mhubiri, ama kuna siku itakuja kugusa mtu wa karibu sana, wewe mtawala, ama wewe mwenyewe, kwa sababu pengine sisi tunaweza tukawa natoa dawa ya kwamba tufike mahala vichache vilivyopo vitumike kwa maslahi ya wote, kwa wote, kwa usawa. Tumewekwa kwenye kundi la maadui tusiostahili kuishi, tusiostahili kuwa salama. Lakini acha tutimize wajibu wetu. Nimalizie na la nne, ni ubovu wa magari. Kwa nini tusijiulize ni kwa nini sisi magari mabovu yawemo barabarani? Kwa nini ifike mahali askari wetu, pengine vyombo vyetu vishindwe pengine kuyabaini magari kwamba ni mabovu, au vifumbe macho kwa baadhi ya makosa kwamba kwa kweli kwa hali ilivyo gari hii na kwa mazingira ilivyo kwenye nchi yetu, no way out. Ama kwa nini nchi zetu zinatembelea zina wingi wa magari mabovu? Tuna mikono miwili, tuna macho mawili, tuna miguu, tuna miili, tuna uhai, tuna uzima kama wa wenzetu, lakini wenzetu hawatumii magari tunayotumia. Ni kwa sababu tawala zetu zinashindwa kutusimamia, zinashindwa kuweka utaratibu wa kuwapinga wale ambao wamelenga kututawala, wale ambao inaonekana tukiwatii ndipo watatupa faida binafsi tunaokuwa katika nafasi kadha wa kadha. Lakini tunahitaji tawala ambazo zingekuwa zinasema wale kwa nini waweze hiki, sisi kuweza tunaweza. Ila kwa sehemu kubwa karibu kila utakayekuwa na moyo wa kutaka kuweza jambo mfano wa wale walioko kule, zinatumika mamlaka zetu kuzima harakati hiyo na jitihada hiyo. Unaweza kusema wapi? Mfano ni mimi. Mimi kutengeneza jamii yenye bidii, jamii yenye uaminifu, jamii yenye haki. Mimi naamini uwezo huo ninao, na sio naamini tu, na hata ukiangalia tukiwa katikati ya upepo mkali, bado sehemu kubwa ya jamii iliyoambatana nami inaonekana katika njia ya uaminifu, njia ya haki, njia ya wema, njia ya bidii. Otherwise tusinge survive hapa tulipo. Lakini mtu kama mimi ndiye adui namba moja. Nimepigizwa, na hata unaweza kukutana na vijana barabarani wakasema na bado tutahakikisha mpaka umepotea ama unaumia ama yani unaona harakati za baadhi ya vijana mahali. Nasema Mungu sawa, lakini wahubiri tupo, tutaitisha maombi. Na hakikishia maombi haya yatafanya chochote. Yale ambayo yanawezekana kibinadamu tuhakikishe tunayafanya kwanza, Ndipo tumwombe Mungu yale yasiyowezekana, yale ambayo binadamu wenzetu wanayaweza. Barabara zao ni nzuri, ama barabara zao zinaweza kubeba magari aina yoyote kwa wingi wowote, kila gari likiwa inapita sehemu salama isiyo na hatari ya kukutana, kugusana na gari lingine. Ndipo baadaye inafuata swala la usimamizi sasa thabiti wa sheria kwa askari wetu, ama kuweka vyombo ambavyo havitegemei binadamu. Sehemu kuwa pa 50 umeweka tu kamera inasoma 50, aliyepita na kutana na geti pengine unachukua leseni ama nafumua toboa tairi abaki hapo hapo akanunue zingine, ama kama hiyo ni hasara, basi kunakuwa na namna tu ambayo wala hata tusingekuwa na mzunguko huo. Lakini kwa hapa hata tukisema tu faini tunapigwa tu haki na sisi pengine ndo sijui, kwa sababu damu zetu sasa Mungu ameamua zionekane chafu. Kwa ukifika tu mara umekutwa, akina sisi huwa tuchomoi. Nimedharika, sikuwahi kuishi maisha haya, lakini kwa sasa nakuta hata vijana wananesa, yani nikikutwa tu mahali basi vijana wananesa na kunesa. Unalipa kwa sababu pengine atoage rushwa, pengine ndo hivyo Mungu ameruhusu damu zimechafuka, basi ndo tunalipa. Lakini unashangaa mwingine anakuja tu ana jamani, ngoja nifike mahali kuta tu asalamu alaykum nini, basi mimi nimekula cheti kuta mzee sijui naye kama makosa ya kuwepo yalikuwepo sijui nini, ila kwa nilichokiona ni kama tulikuwa na hicho hicho kinachoweza kuitwa ni cha aina moja. Sijui, lakini Mungu aisaidie sana, saidie sana wanadamu. Yaani vizuri sana kuongea, tutumie maneno, Biblia, maandiko kupinga mabaya, kupinga ubinafsi, kupinga uwezo hafifu wa kiongozi ambaye hawezi kutufanya ama kutusimamia tuweze tuishi kama watu wengine walio salama wanavyoishi. Hii ni mwanzo wa vyote na mabaya yote yanayofanyika, ikiwemo masuala ya utekaji, masuala ya mauaji, mahospitali yetu kuwa na madawa pengine ambayo BBC waliwahi kusema 80% ni fake, 84 ni feki. Matibabu yetu kuwa ndo hivyo hivyo, havihitaji maombi. Kunusuru watu wetu wanaofariki mahospitalini, wanaofariki kwa magonjwa ambayo mengi tunashinda tu kudhibiti kuingia kwa magonjwa yenyewe, na hata akiingia kuyatoa kwa dawa yenye uwezo huo, kwa sababu ya hiki ambacho BBC aliwahi kutoa kwamba 84% ni ya madawa yanayoingia African fake. Tuko na hasara kubwa, lakini pia na makusudi ya baadhi ya watu kutekeleza mauaji kama njia ya kujionyesha. Wanajua utawala, kutawala ni kukomoa, kutawala ni kufanya watu hao wanalia kwa kadri wanavyolia, pengine unasikia raha kwamba nimewaonyesha mimi ndo mtawala sasa, sasa ndo nimepata. Hakuna shida, mtu wa Mungu, hakuna shida, hakuna shida. Lakini wahubiri tuache kulitaja bure jina la Bwana Mungu wetu. Wahubiri tuache kulitumia vibaya jina la Mungu. Tukitaka kupiga hela, pigeni hela tu. Lakini kama mnasema kuhubiri ni kutoa matatizo katika jamii, basi tuhakikishe njia ya kutoa matatizo hayo tunakabili sawa sawa. Itoshe. Sauti ya mtu aliaye toka gerezani asema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.